Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahabatihi ulil mada, amma ba'du. Darasa letu ni suali: ni adhabu gani mbaya ambayo ukiwa nayo Mwenyezi Mungu amekuadhibu? Ni adhabu gani mbaya ambazo ukiwa nazo Mwenyezi Mungu amekuadhibu duniani? Au unaenda kusema ni adhabu gani mbaya zaidi duniani? Ni adhabu gani mbaya zaidi duniani? Tukiliacha hivi lilivyo, alafu tukaambia watu watutumie majibu, nina imani 99% watashindwa, 1% ndo watapata. Ni adhabu gani mbaya ambayo ukiwa nayo Mwenyezi Mungu amekuadhibu duniani? Ni adhabu gani ambazo ni mbaya? Wako watu wanasema adhabu mbaya bwana ni mtu kuwa maskini duniani. Adhabu mbaya bwana ni mtu kuugua kulala kitandani. Adhabu mbaya bwana ni mtu kuishi hana watoto. Yaani watu wanaweza kutoa sababu hizo, sababu zote hizo. Yaani ni bora mtu ufungwe kwenye jela ya Guantanamo. Hiyo sio adhabu mbaya duniani. Ni bora mtu uwe ulikuwa na mali matrilioni ya pesa, alafu ukafilisika, ukabakia na vyumba viwili tu unaishi. Hiyo pia sio adhabu. Majibu: adhabu mbaya duniani ambazo Mwenyezi Mungu akikupa amekuadhibu duniani ni mbili. Adhabu mbaya ambazo Mwenyezi Mungu duniani ukiona unazo hizi, ujue Mwenyezi Mungu anakupiga adhabu kikweli kweli. Adhabu ya kwanza ni qaswatul qalbi. Qaswatul qalbi, kuwa na moyo mgumu usiorekebishika. Qaswatul qalbi, kuwa na moyo mgumu. Mawaidha yanatolewa, tuko pale pale tu, hatubadiliki. Hiyo ni adhabu. Yaani ni bora ya korona, Sheikh, uugue korona ufe, lakini mtu akiwa na qaswatul qalbi ni adhabu mbaya. Hiyo ya kwanza. Ya pili na ya mwisho ni mautul fawati, ni kufa. Kifo kinaitwa alfawati au fautu, mautul fauti au mautul fawati. Kuna kifo kinaitwa fawati au fautu, kwa sababu vifo vina aina nyingi. Kuna aljahlu ni kifo, kuna firaqu dunia ni kifo, ukame ni kifo. Lakini kuna kifo duniani huko unakula vizuri, unalala vizuri, unatembea vizuri, lakini umekufa. Ni kifo gani? Kinaitwa mautul fauti au mautul fawati. Ni kifo gani? Ni kifo cha mtu kuto kupata muda wa kukaa na kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani katopekea kwenye maasi tu. Mtu ambaye hana muda wa kukaa kuzungumza na Mola alomuumba, huyo mtu ajue Mwenyezi Mungu amemwadhibu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemtenga. Yaani wewe umetengwa na Mungu. Kwa hiyo tutahadhari sana. Tutahadhari na qaswatul qalbi na tutahadhari na mautul fawati au mautul fauti. Hizi ndizo adhabu mbaya zaidi, na hizi ndizo watu wataomba kule, Rabbi rjiuni, Mwenyezi Mungu nirejeshe duniani. Mwenyezi Mungu hawezi kurejesha tena. Na hizi adhabu hizi ndio zitamfanya mtu atakufa katika aina ya kifo kibaya. Kwa hiyo ilikuwa ni swali chache, swali fupi la maelezo machache, kila mmoja atafakari. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.